Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Pichani huyo tutamzungumzia ni mchezaji ambaye anaaminika kuwa ameshasaini mkataba miaka 2.5 na Wekundu wa Msimbazi. Taarifa hii iko kama ifuatavyo. Mabosi wa Simba wanasema kazi ndiyo kwanza imeanza na sasa wamemwangukia kiungo mkabaji anayejua boli kutoka nchini Senegali, anaitwa Babacar Sarr aliyewahi kuibuka mchezaji bora katika mechi za klabu bingwa na nchi za Kiarabu Julai 31 mwaka jana wakati akichezea klabu ya US Monastir ya nchini Tunisia. Kiungo huyo mkabaji anayetumia vyema miguu yote miwili, mwenye umri wa miaka 26 yupo katika mazungumzo na mabosi wa Simba kuletwa ili kucheza kiungo ya chini kuituliza timu baada ya waliopo kama Mzamiru Sadio Kanouté kushindwa kumpa anachokitaka kocha Benchika. Mbali na Sarr na jina la Eric Mbongo Saum ambaye ni raia wa nchini Chadi, chanzo chetu cha kuaminika cha ndani ya Simba kimesema kuwa uamuzi wa mwisho upo ndani ya saa 48 kuanzia leo ili kupitishwa kwa jina mojawapo kati ya huyo Eriki pamoja na Sarr. Sasa sisi chanzo chetu kimeweza kupata taarifa hizo kuwa huenda mmojawapo akasainishwa, lakini uhakika zaidi ni kuwa Sarr huenda akajiunga na Wekundu wa Msimbazi, kwani kuna taarifa ambazo tumezipata kuwa tayari amesainishwa mkataba miaka 2.5. Kwa hivyo kiungo huyo huenda muda wote akatambulishwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tusubiri kuona nini kitajiri katika dirisha hili la usajili. Kama unavyojua, kocha Benchika ambaye amechukua mikoba kwa kocha Roberto Oliveira Robertinho anajitahidi kila anavyoweza kuhakikisha kwamba anaweka timu yake salama kuweza kuleta ushindani katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la ligi kuu Tanzania na makombe mengine. Kwa sasa sisi kama Real Media tuna cha ziada, uendelee kutufuatia katika mitandao ya kijamii. Instagram tutumie jina la Real Media.